Amekuwa ni mfano wa watendaji bora kabisa.
Kwa hiyo ni kuonyesha kumuunga mkono mama, lakini utekelezaji wa ilani ya CCM.
Hii ni kazi kubwa anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini pia ile value for money imeonekana.
BMG pamoja daima.
Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya za kuhakikisha kwamba anatatua changamoto mbalimbali kwa Watanzania. Sisi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe kwa miaka miwili kwa maana ya 21, 22 na 22, 23 tumepokea jumla ya bilioni za Kitanzania bilioni 20 na milioni 258 zikiwa ni fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Mfano kwenye eneo tu la TASAF tumepokea bilioni 2 na milioni 282. Ukienda kwenye sekta ya elimu sekondari tumepokea bilioni 7.6. Ukienda sekta ya elimu msingi tumepokea shilingi bilioni 3.5. Ukienda upande wa afya tumepokea bilioni 5.1. Ukienda kwenye sekta ya utawala tuna jengo la utawala pale tumepokea shilingi bilioni 1. Lakini tumepokea fedha kwa ajili ya manunuzi ya boti, lakini pamoja na ujenzi wa maeneo mbalimbali jumla ya milioni 630. Jumla na kufanya hiyo fedha bilioni 20 na milioni 258. Katika sekta hii ya elimu msingi leo hii tuko katika shule mpya ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuijenga, inaitwa Kivukoni, iko katika kata ya Kakukuru. Shule hii tumepokea jumla ya shilingi milioni 543. Imejenga miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la utawala, madarasa 16, vyoo matundu 43, pamoja na miundombinu mingine. Hii ni kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Ukienda kwenye sekta katika hili eneo, hii ni project inayoitwa mradi wa Boost ambao kuna shule 8 ambazo zimetekelezwa katika wilaya yetu. Ukienda kwenye sekta ya elimu sekondari, tuna madarasa 231 kupitia kapu la mama, lakini pia kupitia Uviko 19. Hayo madarasa yamejengwa katika shule mbalimbali 29 za sekondari na tayari yanatumika na yamekamilika. Lakini ukienda katika upande wa miradi mbalimbali kuna shule mpya, kuna shule mpya ya Bukungu, kuna shule mpya Ukerewe Sekondari. Hizi ni miradi kupitia EP4R na SEQUIP. Hiyo ni programu ambayo inaendelea sasa hivi katika ujenzi wa miundombinu hiyo. Tayari sekondari ni wasichana wanasoma na katika eneo hili la sekta ya elimu kwa kiasi kikubwa tumepunguza swala zima na adha walizokuwa wanazipata wanafunzi wetu, hasa kuvuka kutoka visiwani. Mara nyingi walikuwa wanakatisha masomo yao, wanapata ajali kipindi wanavuka vivuko, lakini pia imeondoa msongamano. Ukiona shule hii iliyopo sasa hivi leo hapa imejengwa kwa lengo la kuondoa msongamano kutoka wanafunzi 120 mpaka 45 kwa darasa. Hii ni kazi kubwa anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda katika sekta ya afya, kama nilivyozungumza tumepokea bilioni 5.1. Hapo tuna vituo, mfano kituo cha afya Igala kimeweza kujengwa, kuna kituo cha afya Mrutilima kimeweza kujengwa, kuna kituo cha afya Irugwa kimeweza kujengwa, kuna zahanati mbalimbali ikiwemo zahanati ya Ghana, kuna uboreshaji wa miradi ya WASH 24 ambao katika zahanati 24 yote inatekelezwa katika maeneo mbalimbali halmashauri ya wilaya Ukerewe, na kazi inasonga mbele, hakuna kilichosimama katika sekta hiyo. Leo utaona maeneo hayo yote wananchi ambao walikuwa na hangaika umbali kusafiri muda mrefu kuzipata huduma za afya kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya visiwa, leo hii wananufaika na maeneo hayo, tayari wamepelekewa hizo huduma. Mfano Irugwa, maeneo ya Ghana, maeneo ya Igara, maeneo hayo mbalimbali miradi ya WASH ilivyotekelezwa. Ukienda kule Bwisa kuna jengo la ICU tumepewa milioni 250. Kazi hiyo yote imefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo kazi iliyoko mbele yetu ni kumsemea mama kwa yale anayoyafanya kwa Watanzania, kwani anawapenda sana Watanzania kwa kazi nzuri anazozifanya.
Na sisi kwa kuona mama anavyochapa kazi, tumesimamia vizuri halmashauri yetu. Tumeweza kukusanya fedha kwa miaka hii miwili yote. Tumetekeleza bajeti yetu tuliyoitenga ya halmashauri kwa 100%. Mfano mzuri, tumejenga kituo cha afya cha milioni 518 pale Igara. Tunajenga mnada kule Ngoma. Lakini tunajenga, tunakamilisha zahanati na madarasa mengine mbalimbali.
Kwenye eneo zima la Ukerewe. Kwa hiyo ni kuonyesha kumuunga mkono mama, lakini utekelezaji wa ilani ya CCM. Kipekee kabisa nimpongeze sana DC aliyepita, DC Mwila. Wakati tunaanza miradi hii tulianza na DC Mwila, na Mungu ambariki sana huko aliko Mbarali. Tulifanya naye kazi kwa pamoja wakishirikiana na mkurugenzi Sherembi pamoja na chama, kamati ya siasa ikiongozwa na Ali Hamisi Mambile, ambao wamefanya kazi kubwa ya kutushauri kama halmashauri, na tumeshirikiana na kuu, tumeweza kutekeleza miradi yote hii kwa ubora ambayo imekuja kupitiwa na mwenge na hakuna miradi iliyokwama hata mmoja. Lakini bila kusahau Mheshimiwa DC Bomboko ambaye ana muda mfupi kidogo kwenye wilaya hii ya Ukerewe, lakini pia tunaona ufuatiliaji wake ni mzuri. Tuendelee hivyo na hatimaye hata hizi fedha zinazoendelea kuingia na tunazokusanya tuweze kufanya kile kilichokusudiwa, hasa utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2025.
Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe ndugu yetu Emmanuel Sherembi amekuwa ni mfano wa watendaji bora kabisa katika kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo. Katika kipindi hiki tu ambacho Sherembi amekaa hapa, tumeona utekelezaji, licha ya kwamba serikali inaleta fedha nyingi, lakini usimamizi wa fedha hizi umekuwa ni wa kiwango cha juu sana. Kwa mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwapongeze viongozi wenzangu, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji na viongozi wengine wa serikali akiwa mkuu wa wilaya. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi vile vile tunapaswa kujipongeza kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa ilani. Tumekuwa tukifuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha hizi fedha zote zinazoletwa zinatimiza kile ambacho kimelengwa kwa mujibu wa ilani ya CCM.
Nimshukuru Mama Samia, mumfikishie salamu zake kwamba asante katika kijiji hiki cha Namagondo. Katika kijiji hiki cha Namagondo tunashukuru kunufaika na huu mradi kwa ajili ya watoto wetu. Maana watoto wetu walikuwa wanatoka mbali kutoka hapa Kilimabuye kufika katika shule mbili zilizojengwa katika kijiji hiki na Kasaenge pamoja na Namagondo. Asilimia kubwa watoto wetu walikuwa hawamalizi masomo. Lakini kwa sasa ninashukuru sana katika serikali ya Mama Samia kuweza kututambua na kutuangalia kwamba watoto wetu kwa ujumla walikuwa wanapata shida.
Shule zetu mbili ambayo ni shule ya msingi Murutilima na shule ya msingi Nsenga zilikuwa na wanafunzi wengi sana. Sasa kupitia shule hii ya mradi wa Boost tuna sababu ya kushukuru sana kiongozi wetu mahiri, mama yetu jemedari sana Dr. Samia Suluhu, mama wa taifa, kwa shughuli kubwa anaifanya juu ya ujenzi wa taifa na maendeleo mengi anayoyaleta.
Kwa majina naitwa Eric Leonard Mtesigwa, nasoma shule ya msingi Mlezi, darasa la sita. Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya yanayotusaidia kutuondolea msongamano darasani.
Kwa majina naitwa Rachel Kamambe Ngora, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Mlezi. Namshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mazuri, tunaweza kuyasomea na kutimiza malengo yetu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika miradi hii ya Boost ambayo imetusaidia sana sana. Na mimi mwenyewe nimekuwa mkaguzi kwa mara kwa mara kupitia miradi hii imefanyika katika ubora mkubwa, lakini pia ile value for money imeonekana. Na kwa Ukerewe miradi ya Boost imekamilika kwa 100%.
BMG pamoja daima.